Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan yatoa tamko kwa mara ya kwanza juu ya tuhuma za Tundu Lissu kuwekewa sumu akiwa gerezani. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe. Wewe ambaye bado, ninakusihi usubscribe hivi sasa ili usipitwe na taarifa za ukweli na uhakika kama hizi. Bonyeza maneno subscribe kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Hivi majuzi tuliona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikitoa taarifa kwa umma kuwa kimepata taarifa za ndani kwamba kuna mpango wa kumwekea sumu mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu akiwa mahabusu. Sakata hili liliibuka na kuleta hofu huku likipostiwa na wanachadema wengi mitandaoni pamoja na wanaharakati ambao wao walikuwa wakiipa angalizo serikali na kutaka Lissu alindwe. Sasa kufuatia hilo, serikali inaongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imejibu na kutoa kauli. Serikali hiyo kupitia kwa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa imejibu kwa kutoa taarifa iliyoandikwa hivi, na nukuu: Taarifa kwa umma. Serikali ya Tanzania inakanusha tuhuma zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha serikali na kinachodaiwa kuwa ni kuwepo mpango wa kumwekea sumu mshtakiwa Tundu Antipas Lissu. Serikali inawaomba wananchi kupuuza taarifa hizo kwa kuwa hazina ukweli wowote. Tundu Antipas Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nje ya nchi pamoja na taarifa kwa umma ya chama chake cha siasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani kwa mujibu wa sheria na anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa na mahakama. Serikali haijawahi kuwa na mpango wa kumwekea sumu mtu yeyote aliyopo gerezani wala haina mpango wa kufanya hivyo kwa mtu yeyote. Taarifa hizo zimechapishwa kwa nia ovu ya kuchafua sifa na heshima kubwa ya Tanzania, na tayari mamlaka zimeanza kuchukua hatua dhidi ya waliohusika kuchapisha na kusambaza uongo huo. Imetolewa na Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali. Mtazamaji wangu, hilo ndilo jibu la serikali juu ya tuhuma zilizotolewa hivi majuzi kuhusu Lissu kuwekewa sumu. Kwa lolote tuandikie hapo chini na sisi tutasoma. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.